So bado tukiwa kwenye vuguvugu la mgogoro kati ya wafanyakazi wa Wasafi na msanii Zuchu, na tukishindwa kubaini kama ni kiki ama ni kweli yale yanayoendelea na kusemekana kwenye mitandao ni ukweli ama namna gani. So Mwijaku kama mwanamtandao maarufu na anayejulikana kwa purukushani zake za hapa na pale, aliamua kutupia neno kwenye hiyo ishu ya wafanyakazi wa Wasafi na Zuchu, na alipost katika ukurasa wake wa Instagram post inayosema hivi: ni kiki, kuna project inakuja. Huyu Zuchu simwamini hata kidogo kama anafanyiwa udhalilishaji. Tulishakwambia hakutaka kusikia, ukajiita yeye king'ang'a. Sasa hayo ndiyo malipo yake, na sio ndugu tu hawakupendi, hadi mashabiki zake. So hayo ndiyo matamshi ya Mwijaku kuhusiana na hiyo ishu ya ugomvi wa wafanyikazi wa Wasafi hususan Juma Lokole na Zuchu. So hivyo ndivyo ambavyo Mwijaku amepost katika Instagram page yake kwamba watu walishamkanya sana Zuchu, lakini Zuchu asikii mpaka akafikia kujiita king'ang'a. So hicho ndicho ambacho Mwijaku aliandika katika Instagram page yake akimchana Zuchu kwamba watu wamekuwa wakimkanya mara nyingi sana, lakini amekuwa hasikii mpaka akafikia kiwango cha kujiita king'ang'a kwa sababu ya kumng'ang'ania Diamond Platnumz. Mtazamo wako ni upi? Niandikie hapo kwenye comment section. Vile vile nikusihi usikose kulike, kusubscribe na la muhimu kabisa usikose kubonyeza alama ya kengele ili upate taarifa nyingi kila wakati.